Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Eh bana, wanakuita nani wewe?
Mi wananiita Chief Godlove au mtoto wa Chief Godlove, mtoto mwenye pesa nyingi.
Eh bana, wewe mtoto wa good chief, Godlove mwenyewe mwenye pesa nyingi.
Ndio.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Eh bana, leo nakuona kwenye parade la Yanga Afrika na wewe pia ni mshabiki wa klabu ya Simba. Unaionaje hii siku ya leo kwa wananchi?
Mimi nina jambo moja tu au natoa salamu, natuma salamu kwa uongozi wa Simba na viongozi wa Simba. Tumechoka mateso. Tumechoka nini? Tumetoka mateso. Tunawafikishia taarifa wajue kabisa. Tumechoka maigizo ya kila siku. Tumechoka kabisa. Haiwezekani msimu mzima kila siku wanatupanga. Misimu mingapi tunafungwa mara tano mfululizo.
Lakini Simba wao walisema msimu huu wanajenga kikosi.
Yaani umesikia? Salamu kwa viongozi wa Simba ni kwamba tumechoka, tunaumia.
Kwa nini unaumia? Kwa sababu Simba wao walisema kwamba msimu huu wao wanatengeneza kikosi.
Tumechoka, inaumiza sana.
Ishu ya makombe itafuata.
Hakuna cha kutengeneza, tunafungwa mara tano mfululizo hapo anatuambia tunatengeneza makombe. Hii inaumiza. Tunavaa jezi tu kwa sababu tunaipenda Simba, lakini ukweli ni kwamba tunaumia sana na mioyo yetu inaumia sana na ina maumivu sana.
Wewe ni kipi ambacho unataka kuwashauri Simba ili uweze kupata mafanikio kama wanapata watani?
Ushauri ni kwamba waondoe wachezaji wasioeleweka. Waache, hatutengenezi timu.
Kama vile mchezaji yupi?
Mutale aondoke. Wakina Mutale waondoke. Waondoke. Wanasaidia nini?
Ni wachezaji gani ambao wewe unaona wanaweza wakafaa kwa Simba na mkapata makombe?
Pacome! Pacome! Naambia ukweli, wachezaji wenye level ya Pacome.
Pacome huyu wa Yanga?
Wa Yanga huyo huyo.
Mchezaji gani mwingine wa Yanga ambaye unaona anafaa kwenda kuichezea timu ya Simba Sports Club?
Mudathir Yahya basi anafaa. Ukiacha Mudathir Yahya basi kuna mtoto mmoja ni hatari sana pale Yanga.
Ndio.
Namuogopa sana. Anaitwa Khalid Aucho.
Ndio.
Wale ni wachezaji wa kujivunia kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Na kuna Dickson Job. Pia naye ni mtu hatari sana yule.
Na kwa namna unavyoiona Yanga Afrika, je, wakikukaribisha kwamba kwa mateso unayopata Simba basi hamia Yanga, una uwezo wa kufanya hivyo?
Siwezi kama Yanga Simba mimi hata siku moja. Siwezi. Ni kama Simba. Simba mimi dam dam, nitafia Simba dam dam. Lakini ukweli ni kwamba tumechoka mateso.
Bana, neno la mwisho kwa viongozi wa Simba lakini pia na kwa mashabiki wa timu ya Simba kama ulivyo wewe.
Mo Dewji, nakupa salamu. Vunja kamati ya usajili, vunja viongozi wote wa usajili watoke. Hatutaki maigizo sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.